Yake ikaisha, lakini matendo yako akawa ni machafu. Leo shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekupa afya, amekupa nguvu. Lakini kuna ndugu yako mwingine ambaye kwamba yuko hospitalini, amewekewa oxygen, anakula kwa mipira, lakini wewe una nguvu zako, unakula vizuri, watembea vizuri, huna udhuru ya aina yoyote, lakini una vigumu kuja msikitini kuswali, kumwambia Mungu alhamdulillah, kwa sababu kuna ndugu yako wallahi wateseka. Tembea hospitalini, tembea kwenye mawodi, utapata mwingine mguu umewekwa juu, amewekewa mawe, amewekewa kilo, mwingine amewekewa drip hali, mwingine yuko kwenye ICU na oxygen, yualipia pumzi, lakini wewe unapumua pumzi ya Mwenyezi Mungu bure, watembea kwa madaha, ukiringa ukifura kwenye ardhi. Alla tamshi fil ardi marha, usitembee kwenye ardhi ukijigamba. Sema alhamdulillah kupa afya. Na wewe pia unaumwa kwa hospitalini, sema alhamdulillah kwa kuumwa. Usione Mwenyezi Mungu amekuchukia. Na siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampopenda mja basi anampa mitihani. Wallahi, ukiona wewe una maradhi, unaumwa maradhi hayaishi, wewe kila kukicha tumia dawa hii, tumia dawa hii, umeenda hospitali hii, hospitali hii, lakini hauponi, sema alhamdulillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana sababu kukupa maradhi hayo. Mwenyezi Mungu ana sababu kukupa katika hali hiyo. Lakini wengi wetu tukipata mtihani mdogo tu tunaanza tayari kulalamika, tunaanza tayari kufikiria mambo mengine, tunaanza tayari kusema mara nimerogwa, mara ni hivi. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema hukumshukuru? Mbona amekuondolea neema kidogo basi wajisahau? Mwanadamu katika Qur'an tunaambiwa fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Mwanadamu ni yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda mrefu alikuwa hana kazi, kwa muda mrefu alikuwa hana mapato, kwa muda mrefu alikuwa biashara yake sio nzuri, lakini Mwenyezi Mungu siku moja basi akamnufaisha, Mwenyezi Mungu akampa mali kidogo, basi hujisahau na kujiona basi mali hiyo atakuwa nao milele na kusema rabbi akraman, Mwenyezi Mungu amenitukuza, Mwenyezi Mungu amenipenda, Mwenyezi Mungu ni hivi. Wajisahau, iko siku utaondoka katika hii dunia na mali utaiacha. Ni wangapi waliojenga majumba za kifahari? Ni wangapi waliokuwa na majumba za kifahari lakini hawakwenda navyo, wameziacha? Iweje leo hii ujisahau na usikumbuke kwamba mali hii umepata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unapaswa kushukuru. Na wewe ambaye kwamba huna mali, huna kazi, umetafuta kazi miaka nenda miaka rudi, utafuta kazi hujapata, sema alhamdulillah.